Jamani, mwanangu toka jana hajarudi. Babake naye toka jana naye sijui amepitia wapi huko mpaka mbeu mpaka chakula kimekaribia kuiva, hawajaja tena jamani. Mungu wangu. Aisee.
Hey mama, mama.
Eh, mwanangu.
Hey, mbona unaongea mwenyewe jamani mama?
Aisee, karibu.
Asante, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za huko.
Njema.
Ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa kwa rafiki yangu.
Ah, ehe, ikawaje?
Eh. Eh, mama, nimelala huko kwa rafiki yangu. Nilikuwa naogopa kuja nyumbani.
Sasa nimekaa yani nimeumia.
Ila mama, ngoja nikwambie.
Ehe.
Tulivyotoka siku ile mimi nilienda kwa mjomba.
Ikawaje huko kwa mjomba?
Eh, mama, nimeenda mjomba mkali huyo.
Kwa hiyo mjomba naye anakubaliana na lile swala la mume wangu.
Eh, anataka mimi niolewe.
Jamani, hivi haoni kama hilo tutakuja kukusaidia mbeleni?
Na amesema hivi, anakuja na yeye aje anichukue.
Sasa inabidi mwanangu, najua ni nini? Sasa tufanye hivi. Mimi nitakuwa nipo karibu na mume wangu kwa sababu najua cha kumfanya ni nini. Nitakuwa nachukua zile taarifa na kuletea. Sasa wewe cha kufanya uende kwa mwenyekiti ukamweleze hili swala, maana mimi nataka usome. Sawa?
Eh.
Eh? Sasa fanya hivyo.
Kwa hiyo niende kwa mwenyekiti nikaongee naye.
Ehe.
Nitaenda kuongea naye.
Utaenda.
Eh.
Ndio hivyo mwanangu.
Eh, mama, lakini nasikia njaa.
Ndio hivyo napika mwanangu, subiri tu.
Mimi sijala.
Najua ujaa, subiri. Sasa hivi kinaiva, si unaona sasa hivi hapo nanili jiko lipo lishawaka. Kwa hiyo usijali eh.
Haya.
Ndio hivyo mwanangu, kwa hiyo hamna shida.
Sawa mama, basi tutaenda kwa mwenyekiti tutaongea naye.
Hamna shida. Yaani
Na utaongea na baba, lakini usimwambie kwamba tutaenda kwa mwenyekiti. Wewe msikilize tu, umsupport kwamba mimi naolewa.
siwezi kumwambia. Kwani mimi nakubali uolewe? Mimi nimekuzaa, najua kabisa utajua kunisaidia mbeleni. Maisha tunayoishi ni ya shida sana. Japokuwa babako anapokea vitu vingine ambavyo havistahili, lakini mimi nataka usome. Eh? Wewe ndio kifungua mimba yangu, ndio kifunga mimba yangu. Sasa nitafanyaje?
Sawa mama, nimekuelewa mama.
Ndio hivyo. Hamna shida mwanangu.
Haya.
Ah. Hawezi kukwambia, yani hawezi. Maana mimi najua baba yako. Ndio.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Babako hawezi
Unapopatwa na ajali usilie sana, omba Mungu akusaidie.
Shikamoo baba.
Mume wangu karibu. Karibu sana.
Asante. Na koti zito.
Pole.
Ah, see. Bado hakijaiva tu.
Ndio napika sasa, mimi nimesubiri hotpot yenyewe ishaharibika, tupika chakula.
Hotpot ndo nini bwana? Mbona yule kijana alileta vitu vingi tu hapa.
Ameacha sasa ishaharibika lakini jamani.
Alafu naona au nini? Mimi mwanangu cha usiku.
Ni cha usiku.
Oh, cha usiku ameamua kuja asubuhi. Bah, nashukuru Mungu alinielewa jana. Kwa hiyo nenda kwa mume wako. Eh? Hapana nini? Hapana mume, hapana baba. Mimi ndo baba. Hapana nini? Hivi huko history mnasoma Adolf Hitler unamjua vizuri?
Baba cha usiku. Baba cha usiku, hebu muulize vizuri mtoto alikuwa wapi?
Alikuwa wapi? Mimi sinajua alienda kwa mume wake.
Ah bwana, hapana, muulize alikuwa wapi?
Jana tulimalizanaje? Ilikuwa ni kwenda kwa mume. Eh? Niangalie huku. Nilisemaje jana? Ila hujafanya makosa. Maana sasa hapa jaribu kupika pika vizuri ili hata harusi yenyewe tunaweza tukafanyia hapa hapa. Maana sio mbaya sana, nimfuate tu mume wake.
Hapana, baba cha usiku mimi sikubaliani lakini ila
Hivi kila siku mimi naambieni, swala sio kukubali. Mimi ndo Adolf Hitler ndo napanga kila kitu humu.
haya, mume wangu sikiliza sasa, nenda. Sawa? Sasa tutamuozesha tu, hana shida.
Sema kutoka moyoni. Sio eti hii.
Tutanaolewa jamani, si ushaongea lakini mimi na wewe tena jamani, yaani lazima aolewe.
Umeelewa? Kwa mtafute mtu akutengeneze vizuri mtoto wangu leo kwa Bwana.
Ataolewa tu, kwa hiyo usijali. Yaani usijali, lazima kuna ataolewa tu, usijali.
Asi.
Sawa?
Nashukuru sana.
Haya, hamna shida mume wangu.
Yaani inapendeza.
Anaolewa tu, usijali.
Naomba nalo kote basi niende kabisa maana sasa sijui nimtafute kwa simu, sijui kule kule uso kwa uso. Simu naona kama haitafaa.
Hivi kuna jua, hebu weka hii bana. Sasa jua kali lote.
Na hiyo utaitunza hii. Ngoja. Sijui na kiatu nikiache.
Sasa mwanangu sikiliza. Mimi nitakuwa karibu sana na baba yako. Ni najua ameshafanya kila kitu, ameshakula kila kitu. Kwa hiyo wewe cha kufanya, toka sasa hivi hapa uende kwa mwenyekiti ukamweleze hili swala. Wewe ni mwanafunzi, unatakiwa usome, jamii inakutegemea, pia si familia inakutegemea. Ndio. Sasa itakuwaje wewe ukaolewe kati bado hata elimu yako hujaiona, hujaona mwisho wako uko wapi? Sasa toka sasa hivi uende kwa mwenyekiti. Sawa mwanangu?
Sawa mama. Asante mama.
Hamna shida.
Tiki. Ha, kijana.
Ah, mzee.
Habari?
Shikamoo. Salama, shikamoo.
Geuza basi kijana. Mambo huko yametiki, yametiki.
Ah, sawa. Ah, nashukuru mzee wangu.
Kwa sasa kama nilivyokuambia, baba atabaki kuwa kichwa cha familia, alafu na mama ni filigisu la familia.
Ndio. Eh, ni kweli. Vipi lile swala langu sasa limefika wapi kwanza?
Lile swala ndio maana nimesema kwamba mimi ni kichwa cha familia.
Ah, nashukuru mzee.
Kwa hiyo sasa inabidi hapo ujiandae saa 12 ndio itakuwa muda mzuri sana.
Ndio. Kwa ajili ya harusi kabisa.
Itabidi uje ni harusi, yani wewe unakuja, yani haina haja ya mshenga, haina haja ya shemi, mwenyewe napitisha kitabu, wewe itabidi uje tu na kanzu zako kile ujiandae vizuri kabisa.
Kwa hiyo nijiandae nikaandae mavazi yani nivae sasa hivi. Basi nashukuru mzee wangu.
Yani sasa sijui nikupeleke au ngoja mimi nikaandae mazingira.
Ngoja nichukue mavazi. Amna, ngoja nikachukue mwenyewe mara moja. Wewe andaa mazingira, mimi navaa.
Saa 12, saa 12.
Sawa.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba, sasa mzima.
Salama, pole kwa majukumu.
Asante, shukran.
Mwenyekiti, nimekuja hapa mimi na shida.
Naam. Shida gani hiyo?
Nimekuja kwa ajili baba anataka mimi kuniozesha. Anasema kwa vile kuna corona napaswa kuolewa.
Kwa hiyo baba yako ndo anataka wewe uolewe, si ndio hapo?
Eh, ndiyo.
Kwa sababu ya corona. Yaani kafilisika kiuchumi, kwa hiyo anataka afidie ile pengo aliyofilisika, si ndio hapo?
Eh,
Okay. Tachukua dogo na nini baadhi ya taarifa hapa na ifanyia kazi hiyo swala. Kwa hiyo hapa cha kufanya hapa utanitajia majina ya wazazi wako wote wawili. Si unao wote wawili?
ndiyo.
Okay. Jina la babako anaitwa nani?
Anaitwa Matata Mkali.
Alafu jina la mama?
Anaitwa Rozi.
Alafu mtaa mnaokaa mnakaa kijiji gani?
Tunakaa Kitefure.
Kitefule.
Ndiyo.
Namba zake naweza nikazipata?
Ndiyo.
Taja.
07 12 21 30 40.
Ehe. Mhm. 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 Okay. Kwa hiyo hilo swala nitalifuatilia. Kwa maana yake kwamba anataka wewe uolewe ili wao wapate mali, si ndio hapo? Sasa wanazijua nani sheria za mtoto?
Ah ah.
Na hisi hawazijui, si ndio hapo? Sasa usiwe na shaka. Kwa kutumia hii hapa kitabu hiki cha sheria ya mtoto cha mwaka 2009 kitakusaidia sana. Hilo swala mimi nitalifuatilia kuanzia kesho. Kwa hiyo kesho muda kama huu hapa tutakutana hapa ofisini kwangu tutajadili hilo swala, si ndio hapo? Kwa hiyo wewe uwe huru kabisa hapo, hilo swala nitalifuatilia. Kwa
Asante. Aya, na mimi naenda.
sasa. Wait, wait, kwanza wait kidogo.
Aye.
Inaishia 99, namba yake ya simu, akasema anakaa Kitefule hapo. Da, ili jambo kumbe bado yako mtaani hapo yanauma sana. Ila nitalifuatilia hilo jambo, maana hata vyombo vya dola vyenyewe vinapiga msisitizo kwa hili jambo.
Samahani mwenyekiti.
Karibu tena, karibu.
Asante. Nilisahau kitu. Kuna kitu nimejaribu kuwaza.
Kitu gani hicho?
Kwa vile mimi sina mawasiliano ya simu na sijaweza, kwa vile nasoma sitaweza kununua.
Pole. Upo sahihi.
Nilikuwa nauliza, je, unakaa wapi? Ili labda nikitaka kuletea taarifa ya haraka nije.
Mimi hapa nakaa Mawela hapo karibu hapo. Yaani ukitoka hapa ofisini kwangu hapo karibu yani kilomita 1 hapa, yaani ukitembea kwa kilomita 1 kwa Mzee Semani. Wewe ukifika pale kwa Mzee Semani, ulizia Mzee Semani, alafu ukishaulizia pale utanijua mimi kwa jina naitwa Julius. Kwa hiyo ukijina nini ukimuulizia Julius, yani mimi ndio maarufu pale pale. Kwa hiyo ukiuliza jina Julius, yani mimi ndio utanipata pale. Au kwa haraka haraka ukifika pale, yani ukifika pale kwa mtu yote, maana pale mimi ndio nafahamika pale mtaa ule, unaweza kumpa namba zangu za simu hapo afu ukapiga pale, si ndio?
Aya mwenyekiti.
Kwa hiyo subiri nikuandikie. Namba yangu ni 0621 30 73 95. Hii ndio namba yangu, utaipiga hapo. Alafu kama utakuwa umekwama sehemu, maybe inaweza kaa sipo pale alafu ukanipigia ukanipata sehemu tu tukaja nani hapo.
Aya, asante. Aya, kwa heri.
Nashukuru.
Aya, basi nitakuja.
Asante. Asante. Karibu tena.
Aya, asante.
Au sijali sana.
Aya.
Haya masuala haya bwana. Yanauma sana. Sema vipi? Tafuatilia tu. Namba yake akasema na Kitefule wapi hiyo?
Mwanangu toka ameenda kwa mwenyekiti na yeye bado hajarudi tena.
Mama.
Be mwanangu, karibu.
Sepole.
Asante, karibu sana.
Asante mama, kijaiva hata.
Akishaiva nimekutunzia tu hapo, ukiwa una njaa unaenda kuchukua unakula.
Mama, nimeenda kwa mwenyekiti.
Ndio. Ehe, ikawaje?
Nimeenda nimemweleza kila kitu, mimi sijaogopa.
Ehe.
Mwenyekiti ameniambia ni siku ya tukio nimwambie.
Sasa nikwambie mwanangu, babako kaja.
Ehe.
Kila kitu nimempeleleza, akaniambia kwamba leo jioni saa 12 ndio inafungwa. Kwa hiyo sasa leo
Leo. Mhm.
Sasa inatakiwa, kwa hiyo inatakiwa wewe tena, si umetoka kwa mwenyekiti?